Halid Gangana MV Magogoni imeweza kuanza safari zake au hali ikoje?
Elizabeth Mramba, ni kweli kabisa MV Magogoni tayari imeshaanza kurejea katika huduma zake za safari kama John Matias alivyoeleza majira ya saa 6, takriban zilikuwa saa 5 za adha hiyo na taharuki, lakini mpaka sasa hivi matokeo ya uchunguzi yanaonyesha ni upepo mkali ambao ulileta dhoruba hiyo na kusababisha kivuko hiko chenye uwezo mkubwa wa kubeba abiria 2000 kwa wakati mmoja na magari madogo takribani 60 kukwama hivyo na kuleta usumbufu katika swala zima la usafiri maeneo haya. Lakini mpaka sasa hivi kivuko hiko kimerejea katika hali yake ya kawaida, na ni muda mfupi tu kutoka sasa kiliondoka hapa kuelekea maeneo ya Kigamboni, pengine kitarejea tena hapa na kuendelea na safari yake. Baada ya tukio hilo kutokea, zipo boti ndogo hapa, kampuni ya Azam ziliendelea kutoa usafiri boti ndogo mbili, lakini uwezo wake ni mdogo kwa sababu kutoka abiria 2000 kwa wakati mmoja hadi abiria 200, unaweza kuona hapo mahesabu, adha ilikuwa ni kubwa ya usumbufu, lakini kwa hali ilivyo sasa hivi ni shwari kabisa na abiria wanaendelea kupata huduma hivyo. Muda mfupi uliopita tulizungumza na baadhi ya abiria hapa wakitoa ushauri kwa serikali kwamba vivuko hivi viangaliwe mara kwa mara kwa sababu ya upepo kwao imekuwa ngumu kuelewa, japo wataalamu wanasema ni hali ya kawaida chombo hiko kusukumwa na upepo endapo kwamba upepo huo ukiwa mkali, na tunajua taarifa za TMA kwamba hali ya upepo imekuwa mkali kwa sasa hivi. Lakini licha ya hivyo, hata kama mkuu wa wilaya tumemsikia vile vile kutoa maelezo ama maelekezo kwa TASAC pamoja na TEMESA kuangalia hali hii ilivyo ili kutoa kuepuka usumbufu na maneno kama haya kwa Watanzania ambao wamekuwa kwa kiasi kikubwa wakitegemea kivuko hiki ama na vivuko hivi vikuu vya TEMESA ambavyo inaendelea kutoa safari ama huduma za safari. Kwa hiyo kwa sasa hivi hali ni shwari kabisa. Kundi kubwa la watu limetoka hapa kuelekea Kigamboni na wengine wakiwa njiani kurejea hapa. Kwa hiyo tunaendelea kuwatoa hofu wa Tanzania kwamba shughuli za usafiri zinaendelea hapa maeneo ya Kigamboni hapa.
Naam, nakushukuru sana Halid Gangana kwa kutujuza hayo na kuwatoa hofu wa Tanzania. Pengine kuna wengine walitamani kuja kutumia kivuko hicho wakawa na hofu labda akijakaa sawa, lakini kwa taarifa hii basi Watanzania wataendelea kutumia kivuko hiko cha MV Magogoni. Naam, asante sana Halid Gangana, na ndivyo hali halisi ilivyokuwa mtazamaji, baada ya hitilafu ambayo ilitokea saa